Tukiwa katika hali tu ya kuendelea na jamvi la Sema hii leo, nataka tu kuwapisha wanahabari wenzangu kutoka kaunti mbalimbali. Enoch Musui yuko Machakos, Keith Simiyu yuko Taita Taveta, Mulindi Kare yuko katika kaunti ya Siaya, na pia tutasikia kauli kutoka kwa wananchi katika kaunti za Narok na Nandi. Hebu tuanze na kaunti ya Machakos.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko hapa katika mji wa Machakos ambapo twaungana na wananchi na viongozi kuhusu changamoto wanawake wanazopitia katika siasa na uongozi.
Akina mama wamekuwa wanakontroliwa katika mambo ya uongozi, na haswa ikiwa nchi yetu imetawalwa na mambo ya ufisadi, inakuwa ni vigumu akina mama kuweza kuchukua uadilifu waliokuwa nao na huruma waliokuwa nayo katika uongozi, kwa sababu wengi wale wanapigania vyama katika akina mama wanaongozwa na vyama vyao na vile vyama vinaongozwa na akina baba.
Ile challenge ama kizungumkuti katika uongozi wa wanawake ni kuwa sisi kama jamii ama taifa hata hatujatekeleza the two-third gender rule, na hiyo inawapa wanawake wengi uoga wa kujitokeza. Ile ingine pia ni ile kuona kama lazima waombe ruhusa kwa wenzao wanaume ili wakubalike katika ile platform ya uongozi. Ingine inaweza kuwa matatizo ya kutoka ile inaitwa cultural and social settings katika jamii tofauti tofauti zenye hazijakubali kabisa kuwa wanawake wanaweza ongoza.
Pia tumepata nafasi ya kuongea na aliyekuwa mwakilishi wa wanawake wa kwanza katika kaunti ya Machakos, Dr. Susan Musyoka, na alikuwa na ya kusema.
Sisi kama kina mama huwa na challenges nyingi wakati wa kutafuta kiti, even kusustain hicho kiti. Challenge ya kwanza ni pesa. Challenge ya pili ni pesa, ya tatu ni pesa, ya nne ni pesa. Lakini pia kuna other challenges kama mambo ya security, intimidation, kushambuliwa, na pia Kenya na nchi nyingi hawajakubali sana uongozi wa kina mama.
Ulezi wetu wa wazazi wetu walitufunza kuwa wanaume ndio nguzo na ndio viongozi. So tunakuwa na changamoto ya kutoa hiyo that norm kutoka kwa wazazi wetu tuwapatie watoto wetu na watoto wetu wajao.
Hao walikuwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambapo wameongea kuhusu changamoto wanawake wanazopitia katika siasa na uongozi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Uongozi ya kama wamama sioni shida, iko tu sawa. Na wao wajikaze waongoze Kenya. Wakina mama ni uoga, uoga tu, lakini kama wakitoa uoga tu, wawache uoga tu, wako sawa, wanaweza ongoza vizuri sana.
Kulingana na kimila, haswa nyakati za kitambo, ungalipata ya kwamba kina mama walikuwa wanawekwa sana sana, ama haswa upande wa kushughulikia viumbe vya kiume, ambapo unapata ya kwamba yule mama alikuwa anahakikisha kwamba mzee amekuwa salama, watoto wamekula salama, na hii inaleta uongozi bora ikielekeka kwa mambo ya nchi.
Mila yetu ya hapa Kenya tunaona kwamba wanawake hawezi kuongoza, lakini hiyo nadhani imepitwa wakati, kwa sababu utapata katika familia mingi ambayo wanawake ni single moms tunawaita pale, utapata kwamba wanawake wengi wanaongoza familia kwa njia nzuri zaidi kushinda wanaume ambavyo wanaongoza familia.
Sio tabu kwa wanawake kuwania kiti yoyote, kwa sababu unapata kitambo walikuwa wanakataa ama haikuwa sahihi kuwa wanawake wanafaa kuwania kiti chochote. Ilikuwa ni wanawake wanafaa kukaa nyumbani wakichunga familia zao, wa baba wakienda kutafutia watoto.
Kitu yenye inazuia wanawake wasiongoze, unapata wanaume wanatusi kina dada eti hao hawana nguvu ya kuongoza wanaume. Sasa ndo unapata sisi tukitaka tuamke tunaogopa. Juu tukienda mahali, for example, sasa niende mimi ni aspirant, niende niombe kura mahali, unakuta wanaume wanasema hakuna siku mwanamke atatuongoza. Sasa hiyo ndio unaifanya sisi tunaogopa.
Tunafia sana kuomba kura.
Mwanamke ni nguzo kwenye jamii, na ukikuza mwanamke basi utakuwa umekuza jamii. Ni tumeweza kuona tu uongozi wa wanawake humu nchini ukizidi kuboreka kila kuchao, na ni swala ambalo hii leo tumeweza kutangamana na wakazi wa eneo hili la Voi, tukiweza kuweza kuzungumza nao kuhusiana na uongozi wa wanawake. Je, jamii ina matarajio yepi kuhusu uongozi wa wanawake? Na je, desturi tu na mila za Wataita na Wataveta zinasema nini kuhusu uongozi wa kike?
Kusema ukweli, bado kuna tamaduni zinavuta wanawake nyuma. Kuna tamaduni bado zipatie wanawake kipaumbele. Kuna mambo mengi sana ambayo wanafanya wanawake bado wanazidi kusukumwa nyuma. Kwa mfano, ukiangalia hata hii sehemu yenyewe, bado kuna mtu atasema hataki mwanamke gavana, hataweza hii kaunti. Wengine atasema hatutaki mwanamke kwenye hii nchi kwamba ataweza, lakini kidogo wanang'ang'ana kufika hapo mbele.
Inaonekana sasa hii hakuna tofauti ya kijinsia kwa sababu wakina mama wamejihusisha katika kazi nyingi zenye pia wanaume wanafanya, na wengi wao ama wachache wao pia wanafanikiwa, wanafanya vizuri. Kama kuna mwanamke mmoja na kiwanda chake cha hiki cha kuchomelea vyuma, na ni biashara imeprogress vizuri so far.
Tamaduni, watu wengi wameweka kuwa kuna dhana kuwa mwanamke kuongoza haifai, lakini kwa karne ya saa hizi mwanamke kuongoza haina shida, sababu ni uongozi. Itategemea na uongozi wake. Kama ameleta maendeleo sawa, tutamkubali kuwa atuongoze.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na wakazi wa eneo hili, wanasisitiza kwamba wakati sasa umebadilika, na kwa sasa jinsia si uongozi bali ni utendakazi, na wanawake wa sasa wako kipaumbele kuweza kuendeleza uongozi wao, ila mila na desturi za kitambo haziwezi kufanya kazi kwa sasa, kwani mila za kitambo zilikuwa zinamweka mwanamke kuwa chini ya mwanamume, ila kwa sasa mambo ni tofauti, na kwamba wanawake pia wanaweza kuwa viongozi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Na mnakujia moja kwa moja kutoka kwenye kaunti hii ya Siaya, na hapa nina baadhi ya wanawake tayari kuchangia mada ya leo.
Jambo la kwanza ambalo naweza sema, tunatarajia kama viongozi wa kike, ya kwanza waangalie mambo ya afya kwa wamama. Kuna wamama wajawazito, kuna wamama ambao wanajisaidia, kuna watoto wasichana ambao wanazaa kama bado wako shuleni. Inafaa waangalie mambo kama haya ya kwamba hata kama ni msichana ameshika mimba na ametoka shule, wanaweza fanyaje ili huyu mtoto arudi shule asome.
Unajua mama kwa nyumba yeye ndiyo manager. Kila jambo analinganisha mama, na hata mzee akirudi akitoka nyumbani, kwanza kitu cha kwanza atauliza ni wapi chakula kutoka kwa mama, na mama ndio naangalia boma, anaangalia jamii. Kwa hivyo kiongozi ya kike hakika tutafurahia because watakuwa round the table all the time.
Most of the women in politics, and I wish to ask them to take part in mother and young youths and women within the Siaya County to uplift and encourage the young ladies and to help in the mother care during labor and delivery, and within the Ministry of Health, they may strengthen us and give us more chance in addressing the youths.
Ni baadhi tu ya maoni ya kina mama hapa Siaya wakieleza yale yanapaswa kuangaziwa. Sina la ziada, mimi ni Mlindi Kerry na kurejesha studioni.
Shukran studio kwa kujiunga nasi kutoka kaunti ya Narok, ambapo hivi leo tunazungumzia swala la mila na desturi za jamii katika uongozi wa kina mama.
Mambo mengi katika dunia ni yanaanza na mama. Mama anazungumza na baba, na akizungumza na baba, baba anapeleka katika kikao ya wazee kuongea pamoja. Kwa hivyo mama mpaka awe na private council ya wazee ndio yale mambo yapite kikamilifu. Lakini mama peke yake bila baba au wazee, hayo mambo tunaangalia kwamba haifai na haitapita.
Sheria ya kina mama
Ni ngumu sana kwa sababu sheria nyingi ya Kimasai lazima uwe uko chini ya mzee. Watoto na wewe, hata mzee anaulizwa, hata wakati ya kuhesabu watu, nasikia mzee anaambiwa watu wangapi wako kwa hii nyumba, anasema mpaka bibi ni mtoto. Kwa hivyo wamama wa Masai wanakuanga chini sana ya wazee, tena wanafuatanga sheria.
Haitakuwa na maana kubwa sana kwetu kama hana bwana yake ambayo tunaweza kwenda kwake, kwa sababu boma si tunaonanga bila mzee hatuchukulii hiyo boma kama ni boma.
Mila na desturi kuhusu uongozi ya wamama hapa kwetu tumeona ni mzuri sana, kwa sababu tuko na wamama tayari washaiongoza, tukaona utofauti yao. Juu mama ako na huruma, mama hawezi rudisha mtu kwenda ofisi kutafuta basari au kutafutia mtoto chochote yenye huna, huwezi rudishwa na mama, atakuhurumia.
Kutoka kaunti ya Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Naam, Mwanahamisi na wageni wako, nadhani umemsikia yule mama.